Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji Bongo Super Media. Hakika mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu kweli kweli ni mchezo wa klabu Dar es Salaam Young Africans dhidi ya klabu Al Hilal Omdurman, ambapo mchezo huo utapigwa pale nchini Mauritania, ambapo tu ikumbuke kwamba klabu ya TP Mazembe tayari imeshakwisha kupoteza mchezo wake dhidi ya klabu ya MC Alger, ambapo MC Alger akafikisha alama 8. Hivyo klabu Dar es Salaam Young Africans mchezo huu dhidi ya Al Hilal inahitajika ashinde ama apate sare. Sasa kocha wa klabu ya Al Hilal Omdurman Florent Ibenge ameweza kufafanua kwa kina ni kwa namna gani ambavyo ataweza kuukabili mchezo huo. Kocha Ibenge ameweza kusema kwamba kwa sasa tunayo nafasi ya kupumzika kidogo na kujiandaa kwa hatua inayofuata. Hatuwezi kupuuza umakini, lakini ni muhimu pia kuhakikisha wachezaji wangu wanakuwa na nguvu za kutosha kwa changamoto kubwa zilizo mbele yetu, alisema Ibenge, na kuongeza kuwa mchezo dhidi ya Yanga utakuwa na umuhimu mkubwa kwao, lakini kwa upande wetu tunahitaji kujiandaa kwa hali yoyote. Siwezi kujivunia mapema. Wachezaji wangu watahitaji kupumzika kidogo kabla ya michezo ifuatayo. Mwisho wa kunukuu. Hayo ni maneno ambayo ameongea Florent Ibenge na waandishi wa habari. Mpaka hapo utagundua kwamba wachezaji wake wengi wa kikosi cha kwanza atawapumzisha, na wale ambao hawakuwa wanapata nafasi katika mchezo wa Yanga watapata nafasi kwa ajili ya watu wengine wapumzike. Hivyo klabu ya Dar es Salaam Young Africans wao wana advantage kubwa kweli kweli ya kuweza kushinda mchezo huo, kwa sababu wao wataweka full mkoko, kwa maana wataweka timu nzima ili kupata matokeo. Hivyo kuna namna moja ama nyingine Ibenge anaweza akalegeza na klabu ya Dar es Salaam Young Africans ikapata ushindi kabisa na kufikisha point 7 ili ije imalizie mchezo wake nyumbani dhidi ya klabu ya MC Alger na kufuzu hatua ya robo finali klabu bingwa barani Afrika. Je, kwa kauli hii ya Ibenge unaona kabisa Ibenge atakaza ama ataregeza? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comment.